Habari za jioni, poleni. Jamani, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefika kuwajulia hali. Ndio. Kwa Mheshimiwa, wale wahanga wetu wa Kariakoo, tunaye wa kwanza hapa Norbert Mlekwa. Norbert Mlekwa yeye alikandamizwa na kuta pia begani na miguuni. Kwa hiyo juhudi zilizofanyika akaweza kuokolewa, lakini kwa sasa bado ana shida kwenye mkono, misuli ile iliyopondwa pondwa imevimba kama yule wa mguu, na yeye ndio anaendelea vizuri, lakini pia huyu aliumia na kichwa. Aliumia na kichwa, naona kwenye macho kumevimba, lakini kote kunaendelea vizuri. Sasa hivi anaweza hata kukaa, simama. Kwa mkono huu ndo tunauweka juu ili upungue kuvimba, tuweze kuona tunaweza kutibu vipi zaidi.
Unaendelea vizuri, matibabu mazuri. Umefurahi eh? Marahaba, salama.
Salama kabisa.
Haya, mtapona tu kwa
Kwa uwezo wa Mungu mpaka tulipofika hapo nao tumepona kabisa.
kabisa kabisa, mmetoka mbali.
Hayo kabisa kabisa. Tulipotoka mpaka tulipofika, jambo la kumshukuru Mungu sana.
Haya, poleni sana.
Nashukuru sana.
Asante.
Pia nasikia tu serikali imechangia kwenye matibabu yetu yote. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana, serikali inawajibika kwa raia wake.
Ndio, ndio.
Nashukuru sana wewe.
Wajibu wetu babangu.
Nashukuru sana. Yaani nashukuru sana.
Asante.
Sana.
Haya, pole sana.
Naona hapa madaktari wanazidi kutupambania tu, maana kwa hali tulifikia mpaka sasa hivi hali tuliopo ni jambo jema sana kumshukuru Mungu. Tulikuwa na hali mbaya, hali mbaya vile.
Poleni sana, poleni sana.
Nashukuru sana
Haya, pia ni uwezo wa Mungu, mmetoka.
katika kazi zenu.
Kwa hiyo mtapona, mrudi kwenye kazi zenu.
Ndio. Nashukuru sana.
Poleni sana.
Nashukuru sana.
Asante.
Naombea sana viongozi mwe na roho hii. Nashukuru sana.
Haya, asante.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyeko pembeni yako hapa naye pia ni mhanga wa kuporomoka kwa jengo Kariakoo, na huyu jina lake anaitwa Jonas. Jonas aliumia kichwani na mgongoni na sehemu mbalimbali kutokana na kubanwa, akawa amelazwa, akawa anaendelea vizuri, lakini alikuwa anaumwa sana na kichwa. Sasa hivi anaendelea vizuri, kichwa kimetulia, na alikuwa na confusion kidogo na kwenyewe kametulia kabisa. Ndio.
Fusion lazima kwa hali ilivyokuwa. Naendeleaje Jonas? Marahaba.
Naendelea vizuri shwari.
Naendelea vizuri.
Ndio.
Ulikuwa unafanyaje Kariakoo? Una duka
Ndio, niko na duka mfanya biashara.
lako mwenyewe?
Na ala baba yangu.
La baba yako?
Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa unasaidiana na baba.
Ndio, nilikuwa nasaidiana na baba yangu. Ndio.
Kwa hiyo ikatokea la kutokea hilo.
Katokea hilo tu la Mwenyezi Mungu.
Shukuru tu Mungu, sali sana, Mungu amekusaidia umetoka mzima.
Amina.
Na inshallah utapona.
Inshallah.
Utapona, turudi tena kazini.
Asante sana.
Madaktari wanawashughulikia, serikali tupo pamoja nanyi.
Ndio anatushughulikia Yesu. Ndio.
Kwa hiyo mtapona.
Nashukuru sana.
Asante.
Amina.
Haya, ugua pole Jonas.
Asante.
Asante.
Amina.
Mheshimiwa Rais, mgonjwa wetu wa tatu ni Jackson Clemens Jackson. Jackson huyu yeye alikuwa amebanwa kwenye beam mbili, akawa ananing'inia hewani kwa takriban siku moja, zaidi ya masaa 24, na alifanikiwa kuokolewa, lakini mkono ukawa umekandamizwa sana. Hivyo tulimpokea. Alipokuja mkono bado ulikuwa una nguvu, uko vizuri kidogo, kwa hiyo tukasema tuache kwanza tuangalie utakavyoendelea. Kwa hiyo umevimba kama kawaida kwa sababu ya kukandamizwa kama hao wengine. Kwa hiyo tumeunyanyua juu ili ule uvimbe uweze kuisha haraka, tuweze kuona.
Na unaendelea.
Ndio. Na Jackson ni mwanafunzi wa form 4, anasoma kule Mbagala Charambe. Alishafanya mitihani 7 ya form 4 na alikuwa amebakiza practical. Ndio janga hili likamkuta. Ndio.
Pole Jackson.
Asante.
Aje Kariakoo babangu?
Niko nafanya biashara.
Wafanya biashara na huko mwanafunzi.
Siku za wiki namsaidia mimi kaka yangu pale kwa nguo.
Namsaidia nikapata na majanga. Lakini nashukuru Mungu sasa niko vizuri tofauti na mwanzo.
Uko vizuri. Madaktari wanashughulika vizuri.
Vizuri. Wanatupa dawa kwa wakati. Kwa hiyo najisikia vizuri sasa hivi.
Na unajisikia vizuri, unaweza kula kidogo.
Naweza kutembea tofauti na mwanzo.
Na okay. Basi utapona tu babangu.
Mimi nitapona.
Utapona babangu. Urudi tena shule.
Asante.
Wizara itakuangalia kama kurudia mitihani au nini, tutaongea na wizara.
Sawa.
Pole sana.
Asante.
Haya, mshukuru Mungu sana. Usali sana Jackson.
Asante.
Sawa? Haya, sawa. Mkurugenzi alishakuja kukuona.
Kuja. Sawa.
Haya, asante. Jamani, poleni. Uko nao kwa ajili ya counseling. Huyu nilimuona kwenye clip anasema ilikuwa mbaya sana, tunamshukuru Mungu, lakini tumepona, yuko bado hajatulia, lakini leo utakuwa umetulia vizuri.
Wenzake hawa
Poleni, poleni na huyu wa mwisho kabisa, mumshukuru Mungu sana.
sema kidogo nini.
Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa tunamshukuru Mungu sana kupita kiasi.
Sana sana.
Pili, tunakushukuru wewe Rais wetu Mama Samia Suluhu. Tunakushukuru Waziri Mkuu, tunashukuru Makamu wa Rais, tunashukuru Mkuu wa Mkoa, tunashukuru watendakazi, wanajeshi na waokozi, jeshi la uokozi. Tunashukuru jeshi la ulinzi kwa kazi kubwa walizokuwa wanafanya juu yetu. Tunashukuru mkuu wa mkoa, tunamshukuru mkuu wa wilaya, tunashukuru serikali za mitaa, tunashukuru watu wa hospitalini ambao ni Wizara ya Afya, tunashukuru ustawi wa jamii walikuja kutuangalia hospitalini wakati akili zetu haziko sawa, ziko bado kwenye mashimo. Tunawashukuru sana wananchi waliojitokeza pale kuwaelekeza watu. Tunawashukuru sana watu wa makampuni mbalimbali ya watu binafsi waliojitolea kwa vifaa vyao kwa namna yoyote mpaka sisi tukaweza kupatikana. Pia tunashukuru ndugu zetu wachungaji, wahubiri, yani wachungaji, mapadi, masista, wale wote wananchi, ndugu, yani kila mtu alivyojitahidi kutuombea ili kule tuweze kuwa hai, tuweze kupatikana. Pia tunashukuru kwa wale pia waliofariki na wale walio hai. Ndio maana tumekuja sisi wachache kuja kutoa shukrani zetu. Wako wengi umeweza kuwasaidia mama, we na jeshi lako waweze kutoka, lakini sisi ni wachache tu tumeweza kufika hapa. Tumekuja kukushukuru mama. Mama una upendo, mama unatusikiliza, mama unatuwaza. Tunakushukuru sana mama kwa upendo wako. Mama tunakushukuru, ulikuwa mbali lakini ulikuwa karibu na sisi. Ulisikitika pamoja, uliumwa njaa na sisi na ulikosa maji pamoja nasi, ulikuwa pamoja nasi. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa makubwa aliyotutendea. Nawashukuruni wote mliotujali kwa hali yoyote ile, na jeshi la polisi msiache kulifikiria. Asanteni sana.
Poleni sana. Poleni sana, msali sana, mumshukuru Mungu sana.
Na serikali iko pamoja nanyi, na kule tunajua mna mali zenu zimebakia kule, tunaendelea kulinda, tunazitoa kuzihifadhi pahali pazuri. Baadaye tutawataka wote mje kuchagua, kila mtu achague mali zake kama zilivyotolewa, kwa zile tutakazozipata kuzitoa, sababu nimetoka kuliona jengo limeanguka vibaya sana, mali zimetawanyika, lakini tutajitahidi. Kwa hiyo na nyinyi naomba mtulie, serikali iko pamoja nanyi. Haya, asanteni sana, asanteni, poleni sana. Haya.